Sawa.
Bosi simu, bosi simu. Simu.
Fresh.
Zaka fate shemeji mwambie zaka.
Ah, redio ya Taifa. Sawa.
Naam.
Bado TBC.
Sekunde chache.
Fate shemeji hapo. Ile ambia hivi.
Nimemsikia mtumishi wa TBC akitukana.
Shemeji yake ni mtangazaji wa TBC hapa msubiri kwenda live.
Na kupata vizuri kabisa Asha Haji, kama ambavyo umeeleza, tuko hapa tumekita kambi kufuatilia kila hatua ya kile ambacho kinaendelea katika zoezi la uokoaji, na moja kwa moja hapa tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye anakwenda kutupa majumuisho kuanzia asubuhi hadi hivi sasa, kipi ambacho kimefanyika na taarifa za majeruhi na mambo mengine ambayo pengine yamefika katika ofisi yake. Karibu sana mkuu wa mkoa, tueleze tangu asubuhi hadi hivi sasa tumefikia hatua gani?
Ndugu waandishi wa habari, muda huu ni usiku, tunaendelea na kazi ya maokozi, na niwashukuru sana pia ninyi nyote waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, ambayo mmefanya kazi kubwa sana kuhabarisha Watanzania wote. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa kwa takwimu chache sana. Katika jengo hili ambalo tunaendelea na kazi ya maokozi, mpaka sasa tumekwisha waokoa watu 70. Na katika watu 70 wamepata tiba katika hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Amana pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja. Katika watu wote hawa ambao wamekwenda kupata matibabu, hospitali ya Muhimbili walikuwa watu 40, lakini watu 35 wamekwisha ruhusiwa na watu 5 bado wanaendelea kupata matibabu. Na hospitali hizi mbili ambazo nimezungumzia wote wamekwisha ruhusiwa, lakini wamebaki watu wawili, na kwa mantikio katika watu 70 wamebaki watu wasiopungua kama 7. Lakini pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, ajali hii imekuwa pia ni kubwa kwa namna yake, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba idadi ya watu ambao wameokolewa wakiwa hai na wamepata matibabu ni kubwa kuliko idadi ya watu waliopata maafa ya kufa. Mpaka muda wa saa 11, taarifa ambayo ipo iliyothibitishwa na madaktari watu waliofariki katika ajali hiyo wako 4 mpaka saa 11 katika taarifa ambayo imethibitishwa na madaktari. Lakini pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, muda huu kazi kubwa sana inaendelea ya kuingiza oxygen kwenye basement ama kwenye floor ya chini, ambako pia huko bado kuna watu wachache ambao inadhaniwa kwamba walikuwepo tangu muda huo jengo linapopata madhara. Na kwa mantikio, tunapoingiza oxygen tunawasaidia wale watu ambao wamekushafika kwenye basement kwa ajili ya kuwasaka wale watu ambao wapo kwenye basement hiyo. Na kwa mantikio, saa 4:30 leo usiku tutatoa tena taarifa kama kutakuwa pia kuna mabadiliko ya ama majeruhi ama watu waliofariki au vinginevyo, na kwamba jengo hili kwa taarifa ambazo zinaendelea mpaka sasa imeonyesha kwamba maokozi yamesitishwa. Ukweli ni kwamba maokozi hayajasitishwa. Hapa tulipo nipo mimi mkuu wa mkoa, zipo wizara, tuna wizara mambo ya ndani, tuna wizara maendeleo ya jamii, tuna wizara nyingi sana ziko hapa. Yupo mkuu wa wilaya, wapo askari katika vyombo vya dola vyote, lakini yupo mratibu sasa wa watumishi wote katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rasi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo timu yote, yupo mganga mkuu wa serikali yuko hapa kwenye maeneo haya. Zipo timu mbalimbali za vyombo vya dola, zipo timu mbalimbali za watu binafsi ambazo zinaendelea kutusaidia. Na nitumie nafasi hii kushukuru sana watu binafsi na watu wa serikali kutoka kwa mashirika mbalimbali waliotoa msaada wa vitu mbalimbali, magari, ambulance, wametoa chakula, wametoa vinywaji, wametoa vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia katika maokozi haya.
Na nitoe wito kwa wale wote ambao wanaguswa na jambo hili tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili mambo mengine yote yaweze kwenda vizuri. Pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, mambo haya yanapotokea, mambo yote ya majanga na maafa yanakuwa yako chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoa taarifa ya jumla ya jambo hili lote kwa maana ya kiwango cha maafa yaliyopatikana kutokana na jengo hili. Na ndugu waandishi wa habari, wengi mngependa kujua nini sababu hasa iliyopelekea jengo hili kudondoka. Leo tunashughulikia kuokoa watu ili jengo libaki salama kama lilivyo, na ndipo hatua ya pili baada ya maokozi tutaanza sasa kufanya tathmini ya hasara iliyopatikana, tathmini ya nini sababu iliyopelekea jengo hilo na nini kiweze kufanyika baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikihusiana pia na maelekezo yake kadhaa ambayo baada ya hapo pia tutatoa taarifa kwenu ili kila mwandishi wa habari aweze kuwa na taarifa hiyo. Kwa baada ya kusema haya, naomba tena nirudishe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye amekuwa akitufuatilia, amekuwa akipiga simu mara kwa mara kuangalia jambo gani linaloendelea mahali hapa, na ametoa maelekezo katika ofisi zake zote za muhimu kuhakikisha tunaungana na mawaziri wote hapa wale wa sekta ili mambo haya yote yaweze kwenda vizuri. Na wananchi kwa kweli niwashukuru zaidi kwa namna mioyo yao wamekuwa ni watulivu kiasi cha kutosha. Hatujapotelewa na mali wala wizi wa mizigo iliyofanyika, wizi wa mizigo, lakini zaidi hakuna fujo yoyote kwa wanakariakoo ambayo imetokea. Utulivu wa namna hiyo ni utulivu mkubwa na ambao ndio nyenzo na msingi mkubwa wa amani katika taifa letu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niendelee kuwapa pole wale wote ambao wamefiwa na ndugu zao, ndugu zao wamepata majeraha, lakini zaidi pia wamepotelewa na mali zao au mali zao zipo kwenye jengo ambalo bado tunaendelea na masuala ya maokozi. Tuendelee kuvuta subira, serikali iko pamoja na ninyi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna taarifa ilitolewa kwamba idadi ya vifo ilikuwa ni vitano, ilitolewa na moja ya viongozi wa zimamoto. Sasa muda huu unatuambia ni wanne, labda usahihi wa hii taarifa ukoje? Lakini pia labda na mmiliki wa jengo mpaka sasa yuko wapi?
Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba zimamoto wanachokifanya ni kuokoa watu wanaotoka kwenye jengo. Anayethibitisha kuwa mtu huyu aliyetolewa hapa ni hai au amekufa ni daktari. Taarifa ya daktari mpaka saa 11 ya leo ni watu wanne, na ndio hiyo muibebe na muichukue kwa mujibu wa taarifa za madaktari. Na kwa mantiki hiyo saa 12, saa 1, saa 2, kwa sababu mpaka sasa kuna jopo la madaktari bado liko kwenye hizo hospitali tatu, wanaweza pia kutuletea taarifa tofauti na hii ambayo nimekusha ripoti. Na kwa mantiki hiyo lazima haitakuwa pungufu, maana yake itakuwa ni taarifa nayo ambayo inaweza kuwa inaongeza idadi ya waliokufa ama kubaki taarifa hiyo ambayo nimekusha ripoti.
Na vipi upande wa mmiliki wa jengo?
Muda huu kuhusiana na umiliki wa jengo ni jambo sasa linashughulikiwa na vyombo maalumu vya dola, na mara baada ya kuwa tumekushajiridhisha kuhusiana na taarifa hiyo, mtapewa tena taarifa ya kina kuhusiana na mmiliki wa jengo.
Naam, mtazamaji wa TBC1 kile ambacho kinaendelea ni kwamba hadi hivi sasa
Ni
vifo vya watu wanne na sasa zoezi zima la uokoaji linaendelea. Kabisa kwamba vijana
Tuwaite waje.
Hapana. Kalongo hapana.